Ni Dina Marios, nipo na Swebe Santana kwenye mashine, tuko na RDJ Mami, unasikiliza Uhondo, ikiwa ni tayari saa 8 na dakika 32.
Yes.
Avi,
Yes.
nimeona kama umekuwa haraka kimziki.
Asante.
We mwenzetu, siri yako ni nini? Maana wenzio wapo wengi ambao walikuwepo kabla yako,
Yeah.
Wengi mno.
no, wapo pale pale wanazunguka zunguka hapo hapo hapo.
I think kuna combination ya vitu. Kuna nadhani kila mtu anaweka juhudi kwenye kazi, so siwezi kusema ni juhudi.
Yes.
Mm.
Na kwenye vipaji kuna wengi ambao wana vipaji.
Mm.
Na kwenye nadhani kuna kitu kimoja ambao wanawake wa Kitanzania hasa wasanii wanacho ambacho ni kukata tamaa sometimes.
Mm.
Mm.
Sikudanganyi, kufanya sanaa kama mwanamke au msichana ni ngumu, 10 times difficult than mwanaume.
Mm.
Mm.
Yaani kwanza tunaishi katika jamii ambayo haiko tayari kumsikiliza mwanamke mwenye sauti.
Yeah.
Yaani na nikisema sauti sio sauti ya kuimba ambao wa kumpa mwanamke platform ya kuzungumza kwenye jukwaa na kusikilizwa ni ngumu sana kwa wanaume wa Kiafrika. Sizungumzii wa Tanzania tu. Na wala tatizo liko Afrika nzima.
Mm. Afrika.
Nzima.
Ukiangalia Ulaya, wasanii wakubwa ni wanawake. Beyonce, Nicki Minaj, Ariana Grande, Rihanna. Lakini Afrika sivyo kabisa. Na tatizo kubwa ndio hilo.
Mm.
Kwanza kabisa. So unatakiwa ufanye juhudi yani ya mara 10 zaidi ya mwanaume.
Mm.
Mm.
Alafu isitoshe kufanya mziki au sanaa kama mwanamke unahitaji pesa, because mwanamke anahitaji kujiweka kama brand.
Mm.
Everywhere unaenda, Vanessa leo kaja nywele, makeup, nguo, kucha, nini, nana, nini,
Nywele tofauti, viatu,
Eh.
mpaka afike kwenye sehemu ya eneo la tukio. Vitu ni vingi sana.
Pesa imetumika.
Pesa imetumika. Isitoshe, hiyo ni personal. Bado hatujaingia kwenye kazi,
Mm. Kwenye yeah.
Mm.
studio, songwriter, producer, video, manager. Jamani, yani mambo ni mengi sana sana sana.
Mambo mbalimbali.
So unatakiwa uwe na juhudi nyingine, yani tofauti na ile ya wanaume, yani una extra extra, yani ulali ukiamka unafikiria kutengeneza pesa. Tofauti pia nyingine ambayo nimeona baina ya wanawake na wanaume, wanawake wanategemea kuwa managed.
Kuwe kuna mtu
Yeah.
Wasubiri mtu afanye decisions, anasimamia.
Anayesimamia. Yeah.
Lakini huwezi amini, we mwanamke mwenyewe ukichukulia hiyo position kama management, we mwenyewe unajisimamia.
Mm.
Unakuwa unafanya vitu tofauti, usubiri mtu akupigie simu, usubiri mtu akuite kwenye show, usubiri, unajiongeza
wewe una meneja, wewe ni wewe tu kama unavyo.
na team ya watu ambao tunafanya pamoja.
Mm.
Ndio.
Lakini siwezi kusema kwamba mtu ambaye ananiambia nifanye kitu, no, no, no. Tunashirikiana kwa wote kuleta mafanikio baina ya exactly.
Ndio wale ulioniambia saa ile mama yako na
Mm.
No, no, hiyo ni wale ni shareholders.
Eh.
shareholders. Okay.
No, Mdee Music kama kampuni ina management. So kuna watu ambao wana manage, wanasimamia kazi za Mimi Mars, wengine wanasimamia kazi za Brian na wengine wanasimamia kazi za Vanessa, yes.
Mm. Za kwako. Na okay.
So ni kitu kikubwa, yani kwa mfano mimi ningekuwa nasubiria kuitwa kwenye vitu. Kwa mfano Tanzania mwaka huu naweza kuhesabu show ambazo nimefanya Tanzania. Ningekuwa wapi? Yani ningefanya nini?
Mm.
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 Isitoshe tu ambao tumefanya ambao imekuwa very successful, tulifanya wenyewe kwa juhudi zetu. Hakuna mtu alituambia in love and money.
Ilikuwa inaitwa Love.
Mm.
Hakuna mtu ambaye alitupa fursa ya kusema okay sawa tunawasponsor, tunawapeni kiasi fulani cha hela, fanyeni show.
Mmefanya wenyewe.
No.
Pesa zenu wenyewe.
Ndio.
Mmezunguka mikoa mingapi ilikuwa?
Mikoa 6.
Wow.
Safi.
Yeah, so ilikuwa sio kidogo, nyie mnajua mmefanya mziki mnene, yani tena kwa ukubwa sana.
Mm.
So it's a big thing na inahitaji vitu vingi, uwekezaji na kila siku kujireinvent.
Ndio.
Watu siku zote wananiulizaga, oh, mbona hutaki kufanya hivi? Mbona uko vile nini? Nikamwambia sikiliza, yani usipokimbia na time ya mziki, time itakata.
Eh.
Itakuacha.
Afu watu hawako na wewe tena, wamesha move on kwa sababu kwanza watoto wazuri bado hawajazaliwa, watoto wenye vipaji bado
Mm.
Wenye sauti zao.
hawajazaliwa.
Yeah.
Yeah. So yeah.
Mm.
Da, wanapata tabu sana.
Mm.
Na watapata tabu sana.
Sasa kama ile show yao wako wamezunguka, wewe unajua ukienda mkoa mmoja kufanya show hela ngapi inatumika?
Eh. Ah, hela nyingi sana.
Sasa wenyewe wametoa hela zao wenyewe.
Eh, mmepambana. Endeleeni kupambana.
Wamepambana.
Kimbieni na muda.
Na hela wanayo.
Eh.
Ah, Dina jamani.